Penda mtoto, umuoneshe kama unakuwa rafiki yake, na yeye vile kama atakuwa na shida atakwambia kwa kila kitu chote. Par example, nataka nibapatie nani example ya nani hapa nyumbani. Batoto banatupenda sana. Vile tunakuwa na mapenzi, mimi na mume wangu tunakuwa na mapenzi, batoto wanavionaka. Banaonaka tunakuwa na upendo hapa nyumbani. Sasa kama nani mtoto anakuwa na shida hapa, kama na shida na kidogo, vile anatoka kwa masomo. Habari zenu, huyu ni Chantal, mko mnaongea naye hapa. Nawasalimia sana, nawapenda zaidi. Nafurahi kukua hapa tena kuongea na mweye. Kitu cha kwanza kufanya hapa ku YouTube channel yangu ni Chantal Hakiza TV. Kama ilikuwa kama mara ya kwanza unakuyaka kuangalia video hapa, finya subscribe na hiyo kengele ya nani ya pembeni kuisha nani, kama nakuwa na mavideo zengine zitakuya na weye utazifata mzuri. Ya sasa hivi nikuya hapa sasa tuongee. Mafunzi ya leo ni mafunzi ya kuhusu kisi tutaweza kulea watoto wetu. Hivi vinakuwa ngumu sana wazazi kulea watoto kuanzia kama hivi tuko masiku hizi vinakuwa ngumu sana kulea watoto. So ndo vile viko njo vitu nakuya hapa tuongee. Sasa kulea mtoto si vitu kidogo hata kidogo. Ni vitu ngumu sana kulea mtoto. Vinafuatilia na kama nani mtu alitokaka wapi, kisi wanaleaka watoto. Hivi sasa mwii inchi tunakuwaka hivi ni vitu mingi sana binakuwaka. Banasemaka hakuna kupiga mtoto, banasemaka kama kupiga mtoto nani ni kumuumiza. Ndo vile sasa hivi mwii inchi bako wanasema. Sasa niko nataka tuangalie leo kisi tutaweza kulea watoto wetu. Kitu cha kwanza, watoto kuwafunza kuomba Mungu kuanzia vile wanakuwaka kidogo. Na vile kama nani muke anakuwaka na mimba, njo nani sasa bazazi, njo nani ba mama baba, njo masiku wataanza sasa kukua kama waongee na mtoto. Vile kama mtoto anakuwa mtumbuni, weye baba utaweza nani kugusa mtumbo wa mke wako, kuisha unalimba, kama unakuwa na unaimba, unamwambia kitu chengine. Kama mtoto anakuwa mule ndani anasikiaka. Vile sasa mtoto kama anazaliwa, kumupenda, kumuonesha upendo. Mtoto kama unamuonesha upendo, na yeye discipline yake inakuwa mzuri sana zaidi. Kitu cha kwanza nataka niwaambie, kuku unaombea mtoto wako, na mtoto mfundishe kuomba Mungu, kuisha kukua rafiki na mtoto wako. Kama mtoto asikie haya kuongea na weye. Hizi masiku watoto wanaisha ingia nani mu vitu na kwa tofauti, madroge wanaingia ndani, vya kunywa kama vile wanakuwa wadogo sana. Ni problemi na kuwaka wazazi hawaongee na watoto. Mara mingi unakutana na nani na mke anakuwa na bwana, lakini njoo yeye analeaka batoto yeye mwenyewe. Huko kwake mzuri. Kama mnakuwa na watoto, mnapaswa muwalee mko wawili. Vile mtoto anakuwa na baba na mama. Vile mama analeaka mtoto na weye baba mleye kama nani vile mama anamleaka. Kusikilizana kati yenu. Kama mtoto anafanya kosa, hakuna we mama kushimama kukotea mtoto. Na mtoto ataviona. Ni mzuri kama nani baba anadiscipline mtoto, na weye huongeza unasema kwa nini nani unafanyaka hivi? Kwa nini unagusaka mtoto wako? Si mtoto wako tu, ni mtoto wenu, mko wawili. Kama anamdiscipline, anampendaka sana, akanataka akuwe mwanamke mzuri kama wewe ulikuwaka, akuwe mwanaume mzuri. Ndo vile sasa tulikuwa tunakomala.
Kulea mtoto, lakini nataka nimwambie kama una nani unagusaka mtoto, hakuna kumuumiza sana. Kama unamuumiza sana, mnajua so hizi nchi batakutia nani mkasho, batakutia nani, hatakuwa probleme za mingi sana. Ni mzuri kama mtoto uko na mdiscipline, unikala chini mnaongea naye mtoto, lakini kama unataka nani kumpiga kidogo, hapana kumpiga nani kumuumiza, mutaone naona unaumiza mtoto, habikwake mzuri. Sasa kunani kulea mtoto, batu bawili banapasha balee mtoto bako bawili. Tuombee batoto betu, tubadiscipline mzuri, tukuwe na barafiki na batoto betu. Kama weye mume hakuna kuambia muke njo yeye anapasha ajue maneno ya batoto, wa mwalimu wa batoto, mke wako ajue kama masomo ya batoto, kama batoto walifanyaka devoir, kama wakufanyaka devoir. Munakuwa batu wawili nyumbani, unapasha na wewe ujue vyote, ujue nani jina ya mwalimu ya mtoto, ujue nani masomo ya mtoto. Kama hanakuwa shida mama hakuwe hapo, wewe utakuwa utaweza kusaidia watoto. Vile kama nani watoto wanakuwaka nyumbani bakuonake kama mtu unapendaka sana kama mzazi wabo, kama wanakuwa na shida wanakwambia. Kama unakuwa kasikia niwaambie kitu, hanakuwa batu wako nasema hakuna kukua kama rafiki wa mtoto. Sisemake kama rafiki rafiki, lakini vile mtoto namuonesha upendo na yeye atakupenda, na masiku yeye ataolewa atapenda mwenzake. Vile kule nyumbani walimfundisha upendo. Lakini kama nani mtoto umuonesha nani upendo, vile anakuwa mdogo, vile takomala na yeye hatakuwa na upendo hata kidogo. Ndo hivi sasa nani wanaume wanafikaka nyumbani bako wanapiga wanamke, vile bako wanakomala nyumbani kule wanaonaka baba anapigaka nani, anapigaka mama, banajiwaza njo vile banapasha bakuwe. Unaona, ni mzuri bitu vyote tuko tunafanya nyumbani. Mnajua nani mafundisho mimi nakuwaka nayo hapa ku YouTube yangu ni mafundisho ya nyumba, vitu vya nyumba, mke na mume kisi wanaweza wekale. So ndo vile sasa leo nilitaka sasa hii maneno tuongee kuhusu watoto. Batoto nao wanakuwaka munyumba. Ni mzuri sasa kama nani vile mtoto kama unakuwa rafiki na mtoto, kama vile mtoto anatoka kushule anakwambia mama viliendeka hivi, baba viliendeka hivi, vile kumuonesha upendo njoo vile sasa litamuonesha oh, kumbe mama na papa wanapendana sana. Kitu cha kwanza mnapaswa mfanye nyumbani ni kupendana hakati yenu. Kama mnapendana hakati yenu na watoto wataviona, na vile kama na banani unabadiscipline batajua kama nani mama na papa wanapendana sana na toi wanatupenda sana. Sasa kama wanaendaka nje wanaonaka nao watu wa kuwapatia hizo drogue, unaonaka watoto wanaingia kama madroge hivi. Deja kama nani madivorce na kuwaka mwizi masiku watoto wanaharibika sana. Ndio vile sasa nilikuwa naongea sana kuhusu divorce. Sijui kama mnakumbuka ile video nyingine nilikuwa nafanya ya divorce. Kama hukuifuata wende uisikie. Ni video ya kusema kuhusu divorce. Divorce inakuwa kitu kibaya sana kwa watoto, inaharibisha watoto. Ni mzuri mke na mume wikale nyumbani wanakuwa na banapendana sana. Sasa tuendelee. Vile kama nani mtoto naisha muonesha upendo na yeye atakupenda na vile atakomala kana kupenda. Lakini kama unakuwa kama mzazi unakuwa unamchukia, anafanya hivi unamtombokea, humwambie kama ni kosa gani alifanyaka, hivi kwake mzuri. Bazazi nataka niwaambie kitu. Hivi watoto wako wanaharibika kwa nini? Bazazi, shida ni wazazi bako wanafanyizia vitu vya mubaya sana. Ni mzuri kupenda mtoto, umuoneshe kama unakuwa rafiki yake, na yeye vile kama atakuwa na shida atakwambia kwa kila kitu chote. Pale example nataka niwapatie nani example ya nani hapa nyumbani. Batoto banatupenda sana. Vile tunakuwa na mapenzi, mimi na mume wangu tunakuwa na mapenzi, batoto wanavionaka.
Banaonaka tunakuwa na upendo hapa nyumbani. Sasa kama nani mtoto anakuwa na shida hapa, kama na shida na kidogo vile anatoka kwa masomo, anafika hapa nyumbani, anangojea kama baba yake anafika nyumbani. Sasa anakala chini anasema, mama, baba, nataka niwaambie kitu. Kwa masomo iliendelea hivi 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 hivi. Unaona? Mume wangu anajua mwalimu wa watoto, anajua masomo ya watoto. Najuwaka banamuke njo tweye tunakuwaka tunatafuta masomo ya mzuri, masomo ya watoto ya mzuri, lakini vile tunaisha fanya hivyo vyote na mweye mnapashwa mkuwe charge na vitu vyengine nyumbani. Ndo vile sasa nilikuwa nataka sasa leo tuongee kuhusu watoto, tutalea mwii nchi aye. Banakuwaka vile kule kwetu walikuwa wanasema nani, kama mtoto anakuwaka mzuri anakuwaka mtoto wa baba. Kama mtoto anakuwaka mubaya ni mtoto wa mama. Hapana, hivi kwake. Mke, mtoto mwanamke ni mtoto wenu, mtoto mwanaume ni mtoto wenu. Hakuna kusema nani, oh, mtoto wangu, mtoto wangu. Kama anakuwa mwanaume anakuwa mtoto wa baba. Hapana, sivyo kwake mzuri. Anakuwa na shida zingine. Kule kwetu walikuwa wanasema ka mwanamke anapasha afike nyumbani mapema. Unaona? So kama anakuwa mwanaume wanamwachia sasa anafika kama haya masaa, lakini si kwake mzuri. Hivi watoto ni watoto, mwanamke ni mtoto, mwanaume ni mtoto. Tunapaswa tuwalee kama banakuwa watoto, kama hukue kufanya nani, unakamata mtoto mwanaume tofauti na mwanamke, kwake mzuri, mwanamke ataviona mzuri, ni mzuri kama watoto unawale yako na wale yako vile vile vile. Na vile kama mko unakuwa pamoja na bibi, kama mtoto anakuwa kama unakuwa na shida na mtoto, ni mzuri mkale chini muongee, kuisha muangalie solution, mtaweza kufanya nini kwa huo mtoto. Wenzangu, ndo vile nilikuwa nataka nikuya hapa leo tuongee kuhusu kulea watoto wetu, tukue marafiki wa watoto wetu, tuombee watoto, tufundishe watoto kuomba Mungu. Mungu njoo yeye mkubwa wa kutulea watoto kushinda kitu chengine. Asantene. Sasa niko nataka niambie nani kitu kimoja nilikuwa nasahau. Kwambia wanaume, hakuna kukua unasema nani batoto ni wamuke. We huangalia hata kitu nyumbani cha watoto. Hapana. Muizi masiku mwanamke anatumika, mwanaume anatumika, hivi tuwe tunafikaka nyumbani tuko tunachoka. Ni mzuri kulea watoto pamoja na vile watakomala mzuri. Hanakuwa wanaume habajuaki kama mtoto alizaliwa siku gani. Unamuuliza mtoto, huyu mtoto alizaliwa siku gani? Sema, oh, acha nipigie mke wangu nimwambie. Unasikia? Ni kitu cha mubaya sana. Unapaswa na wewe ujue. Mwanamke ajue na mwanaume ajue. Baba na mama mjue mtoto ni shida gani anakuwaka nayo. Kama anaendaka na watu, mnapaswa mjue hao watu ni banani. Hivi maeza masiku banamuke banakuwaka kama nani? Anakuwaka kama na mtu anapendana naye, we humjue hata kidogo. So utamjua ile siku atamleta nyumbani, alishakuwa fiance byote, bako banakaliwa karibu nani kuolewana. Siku kwake mzuri ni kujua nani, kama unajua familia ya nani ya huo mtoto wako, huo mtu anaendana na mtoto wako, unapaswa umjue, mjuane. Ndio vitu vya mzuri. Asante sana. Sasa jina langu ni Chantal Hakiza. Sasa na channel yangu ni Chantal Hakiza TV. Utaweza kukuya hapa, utanifata hapa. Usisahabu kufanya subscribe, share, comment na like. Asante sana. Utumie na watu wengine na kwaka na lugha zingine naongea nazo hapa, naongea Kirundi, Kinyarwanda, Kiingereza na Kiswahili. So nakuwa na mavideo mingi hapa. Kama unakuwa na rafiki anaongea Kinyarwanda, utaweza kumtumia video. Anaongea Kirundi, utaweza kumtumia na video zingine nakuwa nazo hapa. Ni mzuri sasa kufanya nani subscribe. Kama unafanyaka subscribe, kila video nitatia hapa utaiona. Na kufanya share kwa wenzako, watumie video.
Kama vitaweza na kuwasaidia mafunzi na kuwaka nazo hapa, taweza kusaidia na mtu wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Au nakuwaka na social media, nakuwaka Instagram ni Chantal Hakiza, nakuwaka na Facebook page inakuwaka Chantal Hakiza TV. Utaweza kule utanifata kama unakuwaka unataka kunitumia message, utaweza kunitumia message na audio itawezekana ku message ile nani utaweza kurekodi kuisha unanitumia kama hujue kuandika mzuri. Kitu cha kwanza kama unakuwa na swali lingine komante hapo, nitaweza kuviona nitakujibu. Asante sana, Mungu awabariki. Ni Chantal Hakiza. Bye bye.